ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Kaskazini mpo? Vijana mpo? Kina mama mpo? Wazee wangu mpo? Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya chama, waheshimiwa viongozi mbalimbali katika mkoa huu kuanzia katika matawi, jimbo pamoja na mkoa, pamoja na mama zetu wapenzi ambaye tunaye Mama Zainab mke wa makamu wa kwanza, lakini pia tunaye mama yetu mwingine Zainab. Kwa umuhimu wa kipekee na watambua mama zangu, nawaambia karibuni. Asalamu alaikum. Leo tupo Mkwajuni, au sio? Mkoa wa Kaskazini Unguja kichama, au sio jamani? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hawa ambao unawaona hapa wote hawa ni waathirika wakubwa katika masuala ya migogoro ya ardhi. Na kwa kweli suala hili limekuwa likiathiri sana ndugu zetu hawa wa Kaskazini. Na ninasema haya kwa sababu ikiwa kama mimi ni mwanamke, naamini waathirika wakubwa ni wanawake. Tunajua kwamba wanawake wanahitaji kwenda kulima, kwenda kondeni katika kujishughulisha na shughuli zao za kiuchumi. Lakini kwa bahati mbaya serikali yetu hii tulionayo imeshindwa kuthamini na kujali umuhimu wa mwanamke, na badala yake wameyachukua maeneo hayo eti wakijidai sababu kubwa kwamba ardhi ni mali ya serikali. Jamani, hivi kweli ardhi ni mali ya serikali au ardhi ni mali ya umma? Kwa nini leo unamkuta kijana, mama ama mzee wangu anajishughulisha na shughuli zake za kutafuta uchumi, unakwenda kuichukua eneo lake, badala yake unamwambia ardhi ni mali ya serikali? Tunawaumiza watu wetu na hatuwatendei haki hata kidogo watu wetu, kwa sababu tunajua kwamba kilimo cha ndugu zangu katika maeneo ya mashamba wanategemea sana masuala ya kilimo katika uchumi wao. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hii tunapoizungumza mkoa wa Kaskazini A ni waathirika wakubwa katika masuala ya kuporwa kwa demokrasia katika nchi hii. Leo hii hawa unawaona hapa mbele, tuna idadi kubwa ambao ni wahanga wa uchaguzi wa 2020 na mambo yanavyoendelea. Tunajua kuna watu wametekwa katika mkoa huu na kufanyiwa vitendo vikubwa vya udhalilishaji. Kuna watu wameuliwa katika mkoa huu na kufanyiwa vitendo vikubwa vya udhalilishaji. Poleni sana ndugu zangu wa Kaskazini kwa sababu tunajua na mnafahamu lengo la harakati hizi, na ndio maana bado hamvunjiki moyo, mko pale pale. Hongereni sana. Leo unakwenda kumbaka mwanamke, halafu unasema wewe Kazi yako kubwa kuthamini na kujali thamani ya mwanamke. Ni kweli jamani? Ulianza mara ngapi? Unakwenda kuvamia maeneo, mfano maeneo ya ndugu zangu wa Nungwi, mnakwenda kuwavamia, mnafanyia vitendo vya maajabu, alafu unasema kwamba wewe unajali haki za binadamu. Ni kweli? Kwa kweli tunasema ACT Wazalendo tutaendelea kujali na kuthamani ya kila mwanadamu, kwa sababu tunajua umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu katika taifa letu. Lakini jingine, tuna changamoto nyingine kubwa sana, hasa kwa mama zangu wa Tumbatu. Leo hii tunaumia na tunashangaa sana, kwa nini mpaka leo Tumbatu hakuna hospitali kwa ajili ya mama wanaojifungua? Maana yake mama yule akiumwa usiku anakwenda wapi? Hii tunapeleka wapi taifa letu? Taifa ambalo halimjali mwanamke. Tuna malengo gani ya kuliendesha taifa hili? Unakusudia mama ambaye anaumwa saa 6 za usiku anatoka kisiwani Tumbatu, maana yake apate idhilali ama auawe. Tunaitaka serikali kama inajali na kuthamini mwanamke, tunahitaji kuona kituo cha afya kinajengwa Tumbatu kwa ajili ya kina mama wanaojifungua. Kuna idhilali nyingine ndugu zangu, na hii zaidi inawakuta mama zangu. Leo tunaambiwa gari ambazo zinatoka mkoa wa kaskazini mwisho naambiwa Kinazini. Je, mmefikiri mara ngapi serikali kuwaona ukimweka mtu Kinazini anafikaje darajani? Tunajua hali ngumu ya kimaisha, maana yake unataka kumwambia mtu kwamba atumie nauli mbili kwa siku moja. Leo anatumia mtu 2500 kutoka Nungwi, akifika Kinazini atoe 500 nyingine ende darajani. Ni kweli hizo zote ni sera mbaya za Chama cha Mapinduzi, na lazima tupambane, tuvipige vita, tushirikiane, tuone kwamba ACT Wazalendo tunaipeleka madarakani katika mwaka 2025. Sisi ni wanawake, na wanawake tunaumia kila ambalo linamkuta mwanamke mwenzetu, kwa sababu chama chetu kinajali na kuthamini mtu yoyote yule, na ndio maana wakati wa uchaguzi tuliweza kuwashughulikia mpaka vijana wa CCM na tukawatibu. Kwa hiyo na yanayoendelea katika nchi yetu kwa sasa, wanawake hatukubaliani nayo kumuona mwanamke mwenzetu ama kama anatoka chama chingine, lakini kwa kuwa tu ni mwanamke, ukiendelea udhalilishaji, ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kaskazini yeye mpo? Mpo tayari kwa mapambano? Haya basi, kama tuko tayari kwa pambano, nyanyueni mikono juu niwaone. Haya, asanteni sana na washukuru.